Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, naye mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 8. Natamani kwa kadri inavyompendeza Mungu kufa katika hii kazi takatifu ambayo ningependa kuona inaendelea hata kama ni kwa kumwaga damu yangu. Natamani kwa kadri inavyompendeza Mungu kufa katika hii kazi takatifu ambayo ningependa kuona inaendelea hata kama ni kwa kumwaga damu yangu. Ndugu zangu, hapa Mtakatifu Gaspari anajaribu kueleza ni kwa jinsi gani anatamani kazi ya ukombozi iendelee vema na kuzaa matunda kwa kila roho ya Mkristo na kwa watu wote pia. Hakika hii ndiyo roho ya kimisionari, roho ya misionari hodari, yaani kuthubutu kujitoa kuieneza Injili ya Kristo kwa gharama yoyote, hata ikimbidi kumwaga damu yake kwa ajili ya Kristo. Wapendwa wa Kristo wenzangu, jambo hili ni la kila mbatizwa, yaani kuisaidia kazi ya Mungu isonge mbele, ili wale wasiomjua Mungu wamjue na waongoke, ili tukafurahie sote uzima wa milele huko mbinguni. Sasa tunawezaje kuwa wamisionari hodari na kufanya Injili ya Kristo isonge mbele? Wapendwa, kuna namna nyingi sana za kufanya umisionari kwa kila mbatizwa katika maisha yetu ya kila siku. Nazo ni kama ifuatavyo. Namna ya kwanza ni kwa kuishi kiaminifu ahadi zetu za ubatizo, za kumkataa shetani na mambo yake yote na njia zake zote. Namna ya pili, kwa kusaidia kazi za kitume ndani ya kanisa, kama vile kuisaidia redio zetu ndani ya kanisa, kwa mfano Radio Maria, Radio Mwangaza, Radio Tumaini na vyombo vingine vya kikanisa. Namna ya tatu, kwa kulipa zaka na michango ya uenezaji wa imani Katoliki. Na namna ya nne ni kwa kutenda matendo ya huruma ya kiroho na ya kimwili, kwa mfano kuwafariji wenye mashaka na huzuni, kutembelea wagonjwa na wafungwa, kuzika wafu na kuwaonya wakosefu. Pia namna ya tano, tunaweza kufanya umisionari kwa kuishuhudia imani yetu mbele za watu bila kuogopa macho yao. Kwa mfano, kupiga ishara ya msalaba kabla na baada ya kula, au tunapopanda gari au chombo chochote cha moto, ili kuomba ulinzi wa Kristo katika safari zetu. Tunaweza pia kuvaa rozari zetu bila kuogopa watu wa imani nyingine na mambo mengine yanayofanana na hayo ambayo yanalenga kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Hivyo basi, kwa Wakristo hasa Wakatoliki, tuamke na tuilinde imani yetu iliyo bora kupita dhahabu na fedha, ili kwa mastahili ya damu ya Kristo tuweze kupata taji isiyoharibika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu siku ile ya hukumu. Itukuzwe damu ya Kristo! Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Cyprian Mluge, frateli wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.